Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo letu, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Tunakushukuru kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii tukilitia jina lako takatifu. Wewe ni Mungu na hakuna aliye Mungu kama wewe. Kwanza kabisa tunaomba utusamee mahali pote ambapo tumekosea. Utuoshe na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na tunakuomba Baba na kukusihi, hebu utupe Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Wapendwa, habari ya jioni. Tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu na somo la leo jioni, somo la 390 lenye kichwa kinachosema Yoeli 2 katika kivuli na kitu halisi, yaani wito kwa siku kuu ya kusanyiko. Na hii ni sehemu ya sita, tunamalizia. Tumekuwa na series ya sehemu sita. Tuangalie fungu la maandiko katika Yoeli 1:14 hadi 15. Nabii anasema, takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini, wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi, waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu na kumlilia Bwana. Ole wake siku hii, kwa maana siku ya Bwana inakaribia, nayo itakuja kama uangamivu utokao kwake aliye Mwenyezi. Tutaendelea na tulipoishia jana. Leo tuanze na Sefania sura ya 2. Anasema, jikusanyeni, naam jikusanyeni, e taifa lisilo na haya, kabla haijaja hiyo amri, kabla haijapita siku ile kama makapi, kabla haijawalilia hasira kali, kabla haijawajilia hasira kali ya Bwana, kabla haijawajilia siku ya hasira ya Bwana. Mstari wa 3, mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake. Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Kwa kuwa Gaza utaachwa na Ashkeloni utakuwa ukiwa, wataufukuzia mbali Ashdodi wakati wa dhuhuri, Na Ekroni utang'olewa. Ole wao wakao karibu na pwani ya bahari, taifa la Wakerethi, neno la Bwana li juu yenu. E Kanaani, nchi ya Wafilisti, mimi nitakuangamiza, asibaki mtu akaaye kwako. Na hiyo nchi ya pwani itakuwa malisho yenye vibanda vya wachungaji na mazizi ya makundi ya kondoo. Na hiyo nchi ya pwani itakuwa nchi ya watu wa nyumba ya Yuda waliosalia. Watalisha makundi yao huko, watalala katika nyumba za Ashkeloni wakati wa jioni, kwa maana Bwana Mungu wao atawajilia na kuwarudisha wafungwa wao. Mimi nimeyasikia matukano ya Moabu na dhihaka za wana wa Amoni, ambazo kwa hizo wamewatukana watu wangu na kujitukuza juu ya mpaka wao. Basi kama niishivyo, asema Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, hakika Moabu atakuwa kama Sodoma na wana wa Amoni kama Gomora, yaani miliki ya upupu na mashimo ya chumvi, ukiwa wa daima. Watu wangu waliosalia watawateka nyara, na watu wa taifa langu waliobaki watawarithi. Mstari wa 10. Mambo hayo yatawapata kwa sababu ya kiburi chao, kwa kuwa wamewatukana watu wa Bwana wa majeshi na kujitukuza juu yao. Bwana atakuwa mwenye kuwatisha sana, kwa maana atawafisha kwa njaa miungu yote ya dunia, na watu watamsujudia yeye, kila mtu toka mahali pake, naam nchi zote za mataifa. Na ninyi Wakushi pia mtauawa kwa upanga wangu. Naye atanyosha mkono wake juu ya upande wa kaskazini na kuiangamiza Ashuru, naye ataufanya Ninawi kuwa ukiwa, kuwa mahali pakavu kama jangwa, na makundi ya wanyama watalala kati yake, wanyama wote wa mataifa. Mwali, nyuni na nungu watakaa juu ya vichwa vya nguzo zake. Sauti yao itasikiwa madirishani, vizingitini mwake mtakuwa ukiwa, kwa maana ameifunua kazi ya mielezi. Huu ndio mji ule wa furaha, uliokaa pasipo kufikiri, uliosema moyoni mwake, mimi niko, wala hapana mwingine ila mimi. Jinsi ulivyokuwa ukiwa, mahali pa kulala pa wanyama wa bara. Kila mtu apitaye atazomea na kutikisa mkono wake. Sefania 2 mstari wa kwanza hadi wa 15. Sayuni, kanisa linaloonekana karibu kuanguka dhidi ya kanisa la SDA linaloanguka. Kauli zifuatazo zimetumiwa vibaya na viongozi wa SDA tangu kifo cha Ellen White ili kuwafanya watu waamini kwamba waovu wanapepetwa kutoka kwenye kanisa katika vita la SDA, kanisa la ngano na magugu. Bila ujuzi sahihi wa wachezaji wa Biblia kama vile Sayuni, bibi harusi, watakatifu 144,000, Filadelfia, imekuwa rahisi kwa viongozi kuwasadikisha waumini waliolala kwamba kanisa katika vita ni Sayuni, bi harusi, na huo ni uongo mtupu. Kauli zifuatazo zinazowasilishwa kulingana na uzito wote wa ushahidi ili kwamba kisiwepo cha kukanganya husababisha picha tofauti kabisa na viongozi wanavyofundisha. Ufunguo wa kufahamu muktadha wa kweli wa kauli hizi ni ujuzi kwamba Sayuni ni bi harusi, kanisa katika ushindi, ambalo kutoka kwake na ambalo magugu yanapepetwa. Kanisa linaweza kuonekana karibu kuanguka. Sababu ya kanisa kuonekana kuwa karibu kuanguka ni kwa sababu kanisa katika vita lililoasi linaanguka katika uharibifu halisi wa Ezekieli sura ya 9. Na mjumbe wa Mungu anasema hivi, kupepetwa kwa Mungu kunapeperusha makutano kama majani makavu. Testimonies for the Church Volume 4 kurasa 89 ya mwaka 1876, Last Day Events ukurasa wa 180 aya ya kwanza. Makapi kama wingu Yatapeperushwa na upepo hata kutoka mahali ambapo tunaona sakafu ya ngano tajiri tu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa wa 81 ya mwaka 1882, Last Day Events ukurasa 180 aya 2. Hivi karibuni watu wa Mungu watajaribiwa na majaribu makali, na idadi kubwa ya wale ambao sasa wanaonekana kuwa halisi na wa kweli itathibitika kuwa chuma kisichofaa. Last Day Events ukurasa wa 180 aya ya 3. Wakati dini ya Kristo inapodharauliwa zaidi, wakati sheria yake inadharauliwa zaidi, basi bidii yetu inapaswa kuwa ya joto zaidi na ujasiri wetu wa uimara zaidi usio na shaka. Kusimama katika kutetea kweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu utakuwa mtihani wetu. Kwa wakati huu lazima tukusanye joto kutoka kwenye ubaridi wa wengine, ujasiri kutoka kwenye uoga wao, na uaminifu kutoka kwenye uhaini wao. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136 ya mwaka 1882, Last Day Events kurasa 180 aya 4. Kanisa linaweza kuonekana kana kwamba linakaribia kuanguka, lakini halianguki, linabaki wakati wenye dhambi katika Sayuni wanapepetwa, yaani makapi yakitenganishwa na ngano ya thamani. Hili ni jaribu baya sana, lakini hata hivyo ni lazima litendeke. Selected Messages Volume 2 kurasa 380 ya mwaka 1886, Last Day Events ukurasa 180 aya ya 5. Kadri ambavyo dhoruba inakaribia, tabaka kubwa ambao wamedai imani katika ujumbe wa malaika watatu, lakini hawajatakaswa kwa njia ya utii kwa ukweli, wanaacha msimamo wao na kujiunga na safu za upinzani. The Great Controversy ukurasa 608 ya mwaka 1911, Last Day Events ukurasa 180 ya ukurasa 180 aya ya 6. Waaminifu wa Mungu watafunuliwa au watadhihirishwa. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: Bwana anao watumishi waaminifu ambao katika wakati wa mpepeto wa kujaribiwa watafunuliwa ili kutazamwa, au watadhihirishwa ili kutazamwa. Kuna watu wa thamani waliofichwa sasa ambao hawajapiga goti kwa Baali, hawajapata nuru ambayo imekuwa inang'aa katika miali iliyojaa juu yako, lakini inaweza kuwa chini ya sehemu mbaya ya nje na isiyo na mvuto wa mng'ao safi wa tabia halisi ya Kikristo itakayofunuliwa. Mchana tunatazama mbinguni, lakini hatuzioni nyota. Ziko zimewekwa kwenye anga, lakini jicho haliwezi kuzitofautisha. Usiku tunaona mng'ao wao wa kweli. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 80 na 81 mwaka 1882, Last Day Events ukurasa 181 aya ya kwanza. Katika kila tukio ambapo mateso hutokea, mashahidi hufanya maamuzi ama kwa ajili ya Kristo au dhidi yake. Wale wanaoonyesha huruma kwa watu waliohukumiwa vibaya, ambao hawana uchungu dhidi yao, wanaonyesha kushikamana nao kwa Kristo. Signs of the Times, Februari 20, 1991, Last Day Events ukurasa wa 181 aya ya pili. Hebu upinzani na utokee, upendeleo na kutovumiliana vizaliwe tena, mateso yawashwe, na wenye mioyo nusu na wanafiki watayumba na kuacha imani. Lakini Mkristo wa kweli atasimama imara kama mwamba, imani yake ikiwa na nguvu zaidi.
Tumaini lake litang'aa kuliko siku za mafanikio. The Great Controversy ukurasa wa 602 ya mwaka 1911, Last Day Events ukurasa wa 181 aya ya 3. Waongofu wapya watachukua nafasi za wale wanaoondoka. Umesikia jamani? Hii inarejelea wale wanaoacha msafara wa bi harusi wa Sayuni na sio SDA iliyoasi ambayo kwanza walikuwa kanisa katika vita ambao wamekuwa sinagogi la shetani kama vile Israeli wasi walivyofanya katika kivuli. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, baadhi walikuwa wamepepetwa na kuachwa njiani, wale wazembe na wasiojali ambao hawakujiunga na wale waliothamini ushindi na wokovu kiasi cha kustahimili kuombea na kujisumbua kwa ajili yake, hawakuupata. Waliachwa nyuma gizani, na mahali pao papo hapo palijazwa na wengine kufuata ukweli na kuingia kwenye safu. Early Writings ukurasa wa 271 ya mwaka 1858, Last Day Events ukurasa wa 182 aya ya kwanza. Safu zilizovunjika zitajazwa na wale wanaowakilishwa na Kristo kama wanaoingia saa 11 au kanisa la saa 11. Kuna wengi ambao Roho wa Mungu anawakazania wakati wa hukumu za uharibifu za Mungu. Ni wakati wa rehema kwa wale ambao sasa hawana nafasi ya kujifunza ukweli. Bwana anawaangalia kwa upole, moyo wake wa rehema umeguswa, mkono wake bado umenyooshwa kuokoa, wakati mlango umefungwa kwa wale ambao hawakutaka kuingia. Idadi kubwa itakubaliwa ambao katika siku hizi za mwisho wanasikia ukweli kwa mara ya kwanza. Barua ya 103 ya mwaka 1903, Last Day Events ukurasa 182 aya ya pili. Kiwango baada ya kiwango kiliachwa kifuate vumbi kadiri ambavyo kundi baada ya kundi kutoka kwa jeshi la Bwana lilijiunga na adui, na kabila baada ya kabila kutoka safu za adui kuungana na watu wanaozishika amri za Mungu. Testimonies for the Church Volume 8 ukurasa wa 41 ya mwaka 1904, Last Day Events ukurasa wa 182 aya ya 3. Mathayo 13 inatuambia nani anapepetwa kutoka kwa mwenzake. Nasikia jamani? Mathayo 13 inafafanua ghala kama kanisa la mbinguni ambalo kutoka kwake na ambalo samaki wabaya wote wanapepetwa. Hili ndilo toleo la kweli la nani anayepepetwa kutoka kwa nani na nani. Wavu wa Injili unafananishwa na wavu mkubwa wa samaki unaokusanya kila aina ya samaki. Na wakati wa mavuno, wabaya wanapepetwa kutoka katika ufalme wa mbinguni. Katika mfano wa kwanza, miiba ni watenda dhambi wazi, kinyume na magugu ambayo ni waamini wasio waaminifu ambao tungelazimika kuhukumu ili kuwang'oa. Miiba kwa upande mwingine ni watenda dhambi wa wazi ambao ushawishi wao mbaya hufanya isiwezekane kwa ngano kukomaa, kwa kuwa miiba huisonga ngano na kuiua. Tuanze tangu mstari wa kwanza hadi wa 58. Namba 1. Siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka kwenye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio Na asikie. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii, wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia, wala hamtaelewa; kutazama mtatazama, wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye shamba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepatwa wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake. Nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na hukaa katika matawi yake. Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitwaa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachachwa wote pia. Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno, ili itimie neno lililonenwa na nabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyositirika tangu awali. Kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipande zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyeyapanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanya biashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini, likakusanya samaki wa kila namna. Hata lilipojaa walilivuta pwani, wakaketi, wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Yesu aliwauliza, mmeyafahamu hayo yote? Wakamwambia, naam. Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Ikawa Yesu alipoimaliza mifano hiyo, alitoka akaenda zake. Na alipofika nchi yake, akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda? Na maumbu yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutoamini kwao. Mathayo 13 mstari wa kwanza hadi wa 58. Muktadha kamili wa kauli kwamba kanisa linaloonekana kama kuanguka na kwamba linakaribia kuanguka lakini halianguki. Sehemu ya uzito kamili wa ushahidi kuhusu ni kanisa gani ambalo linaonekana kuwa karibu kuanguka ni kauli hii kutoka katika kitabu cha The Great Controversy ukurasa 616. Anasema watu wa Mungu hatimaye watatupwa katika mandhari yale ya dhiki ya mfadhaiko yaliyoelezwa na nabii kama wakati wa taabu ya Yakobo. Bwana asema hivi, tumesikia sauti ya tetemeko, ya hofu, wala si ya amani. Nyuso zote zimegeuzwa kuwa weupe. Ole, kwa maana siku hiyo ni kuu, hata hapana inayofanana nayo. Ni wakati wa taabu ya Yakobo, lakini ataokolewa kutoka humo. Yeremia 30 mstari wa 5 hadi wa 7. Usiku wa utungu wa Yakobo, wakati alishindana katika maombi kwa ajili ya ukombozi kutoka kwenye mkono wa Esau, Mwanzo 32:24 hadi 30, inawakilisha uzoefu wa watu wa Mungu wakati wa taabu. Kwa sababu ya udanganyifu uliozoeleka ili kupata baraka za baba yake zilizokusudiwa kwa ajili ya Esau, Yakobo alikuwa amekimbia kuokoa uhai wake, akifadhaishwa na vitisho vikali vya ndugu yake. Baada ya kukaa uhamishoni kwa miaka mingi, alikuwa ametoka kwa amri ya Mungu kurudi pamoja na wake zake na watoto wake, kondoo na ng'ombe wake, hadi nchi yake ya kuzaliwa. Alipofika kwenye mipaka ya nchi, alijawa na hofu kwa sababu za ujio wa Esau mbele ya kundi la wapiganaji, bila shaka waliojielekeza kulipiza kisasi. Kundi la Yakobo lisilo na silaha na lisilo na ulinzi lilionekana karibu kuwa wahasiriwa au wahanga wasio na msaada wa vurugu na mauaji.
Na kwenye mzigo wa wasiwasi na woga uliongezwa uzito wa kuponda wa kujilaumu, kwani ni dhambi yake mwenyewe ndiyo iliyoleta hatari hii. Tumaini lake pekee lilikuwa katika rehema ya Mungu. Ulinzi wake pekee lazima uwe maombi. Hata hivyo, haachi chochote kwa upande wake mwenyewe ili kulipia kosa la kaka yake na kuepusha hatari inayotishiwa. Vivyo hivyo, wafuasi wa Kristo wanapokaribia wakati wa taabu, wafanye kila juhudi kujiweka katika nuru ifaayo mbele ya watu, kuondoa silaha za ubaguzi na kuepusha hatari inayotishia uhuru wa dhamiri. The Great Controversy, kurasa 616. Sasa kauli ya awali juu ya kanisa kama linaloonekana karibu kuanguka katika muktadha wake kamili, tuangalie manuscript namba 994, wito wa kuishi ukweli na kuushiriki, yaani kuishi ukweli na kuushiriki. Kwa majuma sijaweza kulala baada ya saa 3:30 usiku. Akili yangu imetumiwa sana kuhusiana na hali yetu kama watu. Tunapaswa kuwa mbele sana kuliko watu wengine wowote duniani, kwa sababu tuna nuru kubwa zaidi na ujuzi mkubwa zaidi wa ukweli ambao hutuweka chini ya uwajibikaji ulioongezeka ili kuendeleza nuru hiyo, na si tu kudai kuamini ukweli bali kuutenda. Tunapofuata ukweli, basi tunamfuata Yesu ambaye ni nuru ya ulimwengu. Na ikiwa sisi kama watu hatupandi mara kwa mara, tukiwa na nia ya kiroho zaidi na zaidi, tunakuwa kama Mafarisayo, yaani wenye kujihesabia haki wakati hatutendi mapenzi ya Mungu. Manuscript ya 12 kurasa 318 aya ya kwanza. Hiyo ni Manuscript Release volume 12 kurasa 312 aya ya kwanza. Asema ni lazima tuwe na ukaribu zaidi na Mungu, ubinafsi kidogo zaidi na mengi zaidi ya Yesu Kristo, na neema yake lazima iletwe katika maisha yetu ya kila siku. Tunaishi katika kipindi muhimu cha historia ya ulimwengu huu. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Mchanga wa wakati unapita haraka. Hivi karibuni mbinguni itasema imekwisha. Yeye aliye mtakatifu na azidi kutakaswa, yeye aliye mchafu na azidi kuwa mchafu. Ufunuo 21 mstari wa 6 na 22 mstari wa 11. Manuscript Release kurasa 318 aya ya pili. Hebu shuhuda zetu zinolewe, tumshike Mungu kwa nguvu zaidi. Siwezi kujiepusha na maombi saa 1, 2 na saa 3 asubuhi ili Bwana afanye kazi juu ya mioyo ya watu. Nafikiri mbingu zote zinapendezwa na kazi inayoendelea duniani. Malaika wahudumu wanangoja karibu na kiti cha enzi kutii mara moja agizo la Yesu Kristo la kujibu kila sala inayotolewa kwa imani iliyo hai. Nafikiri ni wangapi wanaodai kweli huku wanaweka kando na maisha yao, hawaleti utakaso wake, usafi, nguvu zake za kiroho ndani ya mioyo yao. Ninadhani jinsi hii inavyomhuzunisha Yesu. Manuscript Releases Volume 12 kurasa 318 aya ya 3. Ninafikiria huzuni yake kuu alipokuwa akililia Yerusalemu akisema, E Yerusalemu, Yerusalemu, uwaoaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo vifaranga wake chini ya mbawa zake, wala hamkutaka. Luka 13 mstari wa 34. Mungu apishe mbali kwamba maneno haya yatawahusu wale walio na nuru kuu na baraka. Katika kukataliwa kwa Yerusalemu ilikuwa ni kwa sababu fursa kuu zilitumiwa vibaya, ambayo ilileta lawama juu ya wale wote ambao hawakuzingatia kwa uzito fursa kuu na nuru ya thamani waliokabidhiwa kuitunza. Fursa hazitufikishi kwa Mungu, eh? Privileges, eh?
Fursa hazitufikishi kwa Mungu, bali zinamvuta Mungu kwetu. Hakuna watu wanaookolewa kwa sababu wana nuru kubwa na fursa maalum, kwa maana neema hizi za juu na za mbinguni huongeza tu kuwajibika kwao. Unapopata nuru kubwa ndio unawajibika zaidi. Manuscript Releases Volume 12 kurasa 319 aya ya kwanza. Nuru zaidi na inayoongezeka ambayo Mungu ametoa humfanya mpokeaji kuwajibika zaidi. Haimweki mpokeaji katika nafasi yoyote salama, isipokuwa fursa zinaboreshwa kwa hekima, kuthaminiwa na kutumiwa kuendeleza utukufu wa Mungu. Kristo alisema, ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kwa maana kama miujiza iliyofanyika ndani yako ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangali tubu zamani katika magunia na majivu. Mathayo 11:21, Manuscript Releases Volume 12 kurasa 319 aya ya pili. Wakati Yerusalemu ilipoachwa na Mungu, ilikuwa ni kwa sababu ya dhambi zake. Ilianguka kutoka urefu uliotukuka ambao Tiro na Sidoni hakuwahi kufika. Na malaika anapoanguka anakuwa Ibilisi. Kina cha uharibifu wetu kinapimwa kwa nuru iliyotukuka ambayo kwayo Mungu ametuinua katika wema wake mkuu na rehema yake isiyoneneka. Lo, ni fursa kiasi gani tumepewa sisi kama watu! Na ikiwa Mungu hakuwaachilia watu wake aliyowapenda kwa sababu walikataa kutembea katika nuru, atawezaje kuachilia watu ambao amewabariki kwa nuru ya mbinguni, kwa kuwafungulia ukweli uliotukuka zaidi ambao umekabidhiwa kwa mwanadamu anayeweza kufa ili kuupa ulimwengu? Manuscript Releases Volume 12 ukurasa 319 aya ya 3. Sisi tuko mbali na kuwa watu ambao Mungu angetaka tuwe, kwa sababu hatuinui roho na kuboresha tabia kupatana na kufunuliwa kwa ajabu kwa kweli za Mungu na makusudi yake. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Mithali 14:34. Dhambi ni mtapanyaji popote inapokumbatiwa, yani katika moyo wa mtu binafsi, katika nyumba, katika kanisa, kuna machafuko, ugomvi, mafarakano, uadui, husuda, wivu, kwa sababu adui wa mwanadamu na Mungu ana uwezo wa kutawala juu ya akili. Lakini hebu ukweli upendwe na kuletwa katika maisha na pia kutetewa, na kwamba mwanamume au mwanamke achukie dhambi na atakuwa mwakilishi hai wa Yesu Kristo kwa ulimwengu. Manuscript Releases Volume 12 kurasa 320 aya ya kwanza. Watu wanaodai kuamini ukweli hawatahukumiwa kwa sababu hawakuwa na nuru, lakini kwa sababu walikuwa na nuru kuu na hawakuleta mioyo yao kwenye mtihani wa kiwango kikuu cha maadili cha Mungu cha haki. Watu wanaodai kuamini ukweli lazima wainuliwe kwa kuuishi. Dini ya kweli ya Biblia lazima ichachushe maisha, isafishe na kuifanya tabia hiyo kuwa ya heshima na kuifanya iwe zaidi na zaidi kama kielelezo cha kimungu. Ndipo nyumbani kutakuwa na sauti kwa maombi pamoja na shukrani na sifa kwa Mungu. Malaika watahudumu nyumbani na kuandamana mwabuduji hadi kwenye nyumba ya sala. Manuscript Releases Volume 12, kurasa 320 aya ya pili. Hebu makanisa yanayodai kuamini ukweli ambayo yanaitetea sheria ya Mungu yashike sheria hiyo na yaache maovu yote. Acha washiriki binafsi wa kanisa wapinge vishawishi vya kutenda maovu na kujiingiza katika dhambi. Hebu kanisa lianze kazi ya utakaso mbele za Mungu kwa toba, fedheha, kuchunguza moyo kwa kina, kwa maana tuko katika siku kuu ya upatanisho, yaani saa kuu iliyojaa matokeo ya milele. Manuscript Releases Volume 12 Kurasa 320 aya ya 3. Hebu wale wanaofundisha ukweli wauwasilishe kama ulivyo ndani ya Yesu, chini ya mvuto wa kutiishwa, kutakaswa, kusafishwa na ukweli wa Mungu wao ni kama vyombo safi. Ngoja watiwe chachu na dini ya Biblia, na ni ushawishi ulioje ungetoka kwao kwenda kwa ulimwengu. Hebu washiriki binafsi wa kanisa wawe safi, imara, wasioweza kutikisika, daima wamejaa upendo wa Yesu, na hapo watakuwa nuru kwa ulimwengu. Hebu watu waliosimama kama walinzi na kama wachungaji wa kundi watangaze ukweli mzito, watoe maelezo ya onyo kwa watu wote, mataifa na lugha. Hebu wawe wawakilishi hai wa ile kweli wanayoitetea na kuheshimu sheria ya Mungu kwa utiifu mkali na mtakatifu na matakwa yake, wakitembea mbele za Bwana katika usafi, katika utakatifu, na nguvu itaambatana na utangazaji wa ukweli ambao utaangaza nuru kila mahali. Manuscript Releases Volume 12, kurasa 321 aya ya kwanza. Mungu kamwe hawaachi watu au watu binafsi mpaka wamwache. Upinzani wa nje hautasababisha imani ya watu wa Mungu wanaozishika amri zake kufifia. Kupuuza kuleta usafi na ukweli katika matendo kutamhuzunisha Roho wa Mungu na kuwadhoofisha, kwa sababu Mungu hayuko katikati yao ili awabariki. Ufisadi wa ndani utaleta shutuma za Mungu juu ya watu hawa kama ulivyofanya juu ya Yerusalemu. Acha sauti za kusihi, maombi ya bidii na yasikike, ili wale wanaowahubiria wengine wasiwe watu wa kutupwa. Ndugu zangu, hatujui yaliyo mbele yetu, na usalama wetu ni katika kufuata nuru ya ulimwengu. Mungu atafanya kazi pamoja nasi na kwa ajili yetu ikiwa dhambi ambazo zilileta ghadhabu yake juu ya ulimwengu wa kale, juu ya Sodoma na Gomora na juu ya Yerusalemu ya kale hazitakuwa kosa letu. Manuscript Releases Volume 12 kurasa 321 aya ya pili. Uvunjaji mdogo kabisa wa sheria ya Mungu huleta hatia juu ya mkosaji, na bila toba ya dhati na kuacha dhambi, hakika atakuwa mwasi. Unauliza kuhusiana na njia ambayo inapaswa kufuatwa ili kupata haki za watu wetu kuabudu kulingana na misukumo ya dhamiri zetu wenyewe. Huu umekuwa mzigo juu ya nafsi yangu kwa muda, iwe kukana imani yetu na ushahidi kwamba imani yetu haikuwa kwa Mungu kikamilifu. Lakini ninakumbuka mambo mengi ambayo Mungu amenionyesha huko nyuma kuhusiana na mambo ya tabia kama hiyo, kama rasimu na mambo mengine. Ninaweza kusema kwa hofu ya Mungu, ni sawa tunapaswa kutumia kila uwezo tuwezavyo ili kuepusha shinikizo linaloletwa kwa watu wetu. Ninajua ikiwa watu wetu wangejazwa kiroho ukweli, ndipo upendo mkuu zaidi ungedumishwa. Manuscript Releases Volume 12, kurasa wa 322 aya ya kwanza. Hatupaswi kuwakasirisha wale ambao wameikubali sabato hii ya uongo, taasisi ya upapa, mahali pa sabato takatifu ya Mungu. Kutokuwa kwao na hoja za Biblia kwa niaba yao kunawafanya wawe na hasira zaidi na kudhamiria kutoa nafasi ya mabishano yanayokosekana katika neno la Mungu kwa uwezo wa nguvu zao. Nguvu ya mateso hufuata hatua za joka. Kwa hiyo uangalifu mkubwa utumike ili kutokuchokoza. Na tena tuache kama watu kadri inavyowezekana tuisafishe kambi ya unajisi wa kimaadili na dhambi zinazozidisha. Wakati dhambi inapoenea juu ya watu wanaodai kuwa wanainua viwango vya uadilifu vya haki, tunawezaje kumtazamia Mungu kugeuza nguvu zake kwa niaba yetu na kutuokoa kama watu waliotenda haki? Manuscript Releases Volume 12 kurasa 322 aya ya pili. Kanuni zote za ulimwengu haziwezi kutuokoa kutokana na Kupepetwa kwa kutisha na juhudi zote zinazofanywa na mamlaka kuu hazitatuondolea mijeledi ya Mungu kwa sababu tu dhambi inatunzwa au inakumbatiwa. Ikiwa kama watu hatujitunzi katika imani na sio tu kutetea kwa kalamu na sauti amri za Mungu, bali kuzishika kila mmoja bila kukiuka amri moja tu ya kujua, basi udhaifu na uharibifu utatujia. Ni kazi ambayo lazima tuisimamie katika kila moja ya makanisa yetu. Kila mtu lazima awe Mkristo. Manuscript Releases Volume 12 kurasa 323 aya ya kwanza. Acheni dhambi ya kiburi iondolewe, na hebu mavazi yote ya ziada yashindwe, eh? Yani God of fashion, na toba kwa Mungu itumike kwa ajili ya wizi wa kiburi kuelekea kwake, ambao umezuia pesa ambazo zingeingia kwenye hazina ili kuendeleza kazi ya Mungu katika nyanja zake za utume. Hebu kazi ya matengenezo ya uongofu wa kweli iwekwe mbele na kuhimizwa kwa watu. Hebu matendo yetu, mwenendo wetu vilingane na kazi ya wakati huu, ili tupate kusema nifuate kama ninavyomfuata Kristo. Hebu na tunyenyekeze nafsi zetu mbele za Mungu kwa kufedheheka, kufunga na kusali, kutubu dhambi na kuiweka mbali. Manuscript Releases Volume 12 ukurasa 323 aya ya pili. Sauti ya mlinzi wa kweli inahitaji sasa kusikika katika mstari mzima. Asubuhi yaja na usiku pia. Isaya 21:12. Baragumu inapaswa kutoa sauti fulani, kwa maana tuko katika siku kuu ya maandalizi ya Bwana. Mapambano yote ya kubeba maombi yetu kwa mamlaka ya juu zaidi katika nchi yetu, hata kama maombi ya dhati na yenye nguvu na ya ufasaha yanaweza kuwa dua kwa upendeleo wetu, hayataleta kile tunachotamani isipokuwa Bwana afanye kazi kwa Roho wake Mtakatifu ndani ya mioyo ya wale wanaodai kuamini ukweli. Tunaweza kuhangaika kama mtu hodari katika kuogelea dhidi ya mkondo wa Niagara, lakini tutashindwa isipokuwa Bwana asihi kwa niaba yetu. Mungu ataheshimiwa miongoni mwa watu wake. Ni lazima wawe safi, lazima wawe wavulishwa ubinafsi wao, lazima wawe wamevulishwa ubinafsi wao, walio imara, wasiotikisika, daima wakidumu katika kazi ya Bwana. Bwana atainua nafsi iliyo nyenyekevu inayomtumaini. Atauunganisha nguvu zake na juhudi za kibinadamu ikiwa mtu huyo atamheshimu kama alivyofanya Danieli. Lakini kama watu tunahitaji uzuri wa haki, utakatifu na ukweli. Nadharia inayofaa zaidi haitatuokoa. Mungu aliyetawala Babeli ndiye yule yule anayetawala sasa. Manuscript Releases Volume 12 ukurasa 323 aya ya 3. Kuna mafundisho mengi ya sasa katika ulimwengu wetu. Kuna dini nyingi za sasa ambazo zina idadi ya maelfu na makumi ya maelfu, lakini kuna moja tu ambayo ina maandishi ya awali na chapa ya Mungu. Kuna dini ya mwanadamu na dini ya Mungu. Ni lazima roho zetu zielekezwe kwa mwamba wa milele. Kila kitu katika ulimwengu wa Mungu, wanadamu na mafundisho na asili yenyewe inatimiza neno la hakika la Mungu la unabii na kukamilisha kazi yake kuu na ya mwisho katika historia ya ulimwengu huu. Manuscript Releases Volume 12 kurasa 324 aya ya kwanza. Tunapaswa kuwa tayari na kusubiri maagizo ya Mungu. Mataifa yatatikiswa hadi katikati mwao. Usaidizi utaondolewa kwa wale wanaotangaza kiwango pekee cha Mungu cha haki, mtihani pekee wa hakika wa tabia.
Na wote ambao hawatasujudu kwa amri za mabaraza ya kitaifa na kutii sheria za kitaifa za kuinua Sabato iliyowekwa na mtu wa dhambi kwa kupuuza siku takatifu ya Mungu, watahisi sio nguvu ya kukandamiza ya upapa peke yake, bali ya ulimwengu wa Kiprotestanti, yaani sanamu ya mnyama. Manuscript Releases Volume 12, ukurasa 324 aya ya pili. Kumbuka, yote ni dhahiri sana kutokana na muktadha kamili kwamba kanisa linaloonekana kama karibu kuanguka ni Sayuni, kanisa katika ushindi baada ya amri ya kuinua Sabato iliyoanzishwa na mtu wa dhambi, yaani sheria ya Jumapili. Kauli ya kanisa linalokaribia kuanguka inatumiwa vibaya na viongozi wa kanisa la SDA kurejelea kanisa katika vita. Hiyo haiwezi kuwa zaidi kutoka kwenye ukweli. Kanisa katika vita lililoasi litaanguka, litashushwa kuzimu, litapata utimilizo mwingine halisi wa Ezekieli 9. Huu ndio mwisho wa angalizo. Shetani atafanya miujiza yake ili kudanganya, ataweka nguvu zake kuwa kuu. Kanisa linaweza kuonekana kana kwamba linakaribia kuanguka, lakini halianguki, linabaki wakati wenye dhambi katika Sayuni wanapepetwa, yaani makapi yakitenganishwa na ngano ya thamani. Hili ni janga la kutisha, lakini hata hivyo lazima lifanyike. Hakuna ila wale ambao wamekuwa wakishinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao ndio watakaokutikana wakiwa waaminifu na wakweli, wasio na mawaa au doa la dhambi, bila ila vinywani mwao. Ni lazima tuepushwe kujihesabia haki yetu na kuvikwa haki ya Kristo. Manuscript Releases Volume 12 ukurasa 324 aya 3. Mabaki wanaotakasa roho zao kwa kutii ukweli watakusanya nguvu kutoka kwenye tendo la kujaribu, wakionyesha uzuri wa utakatifu katikati ya uasi unaowazunguka. Haya yote anasema, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, Isaya 49 mstari wa 16. Wanawekwa katika ukumbusho wa milele usioharibika. Tunataka imani sasa, imani iliyo hai. Tunataka kuwa na ushuhuda ulio hai ambao utakata moyo wa mwenye dhambi. Kuna mahubiri mengi na huduma ndogo sana. Tunataka kutiwa mafuta matakatifu. Tunahitaji roho na hali ya ukweli. Wengi wa wachungaji wamepooza nusu kwa kasoro zao za tabia. Wanahitaji nguvu ya Mungu ya kuongoa. Manuscript Releases Volume 12 ukurasa 325 aya ya kwanza. Jambo ambalo Mungu alihitaji kwa Adamu kabla ya anguko lake lilikuwa utii mkamilifu kwa sheria yake. Mungu anahitaji sasa kile alichohitaji kwa Adamu, utii mkamilifu, uadilifu usio na dosari, usio na upungufu machoni pake. Mungu atusaidie kumtolea yeye yote ambayo sheria yake inahitaji. Hatuwezi kufanya hivi bila imani hiyo inayoleta haki ya Kristo katika utendaji wa kila siku. Manuscript Releases Volume 12 ukurasa 325 aya ya pili. Ndugu wapendwa, Bwana anakuja. Inueni macho yenu na vichwa na mfurahi. Lo, tungefikiri kwamba wale wanaosikia habari za furaha, wanaodai kumpenda Yesu, wangejawa na furaha isiyotamkika na iliyojaa utukufu. Hii ndiyo habari njema ya furaha ambayo inapaswa kuitia nguvu kila nafsi, ambayo inapaswa kurudiwa katika nyumba zetu na kuambiwa wale tunaokutana nao barabarani. Ni habari gani za kufurahisha zaidi zinazoweza kuwasilishwa? Kukashifu na kubishana na waumini au wasioamini sio kazi ambayo Mungu ametupa kufanya. Manuscript Releases Volume 12 ukurasa 325 aya 3. Ikiwa Kristo ni Mwokozi wangu, kafara yangu, upatanisho wangu, basi sitaangamia kamwe. Kwa kumwamini nina uzima wa milele.
Laiti wote wanaoamini ukweli wangemwamini Yesu kama Mwokozi wao wenyewe. Simaanishi ile imani ya bei nafuu, cheap grace, isiyotegemezwa na matendo, bali imani hiyo yenye bidii, hai, yenye kudumu, inayokula mwili na kuinywa damu ya mwana wa Mungu. Sitaki tu kusamehewa kwa uvunjaji wa sheria takatifu ya Mungu, lakini nataka kuinuliwa katika mwanga wa jua wa uso wa Mungu. Sio tu kupokelewa mbinguni, bali kuwa na mwingilio mwingi wa kuingia. Manuscript Releases Volume 12 kurasa 326 aya ya kwanza. Je, sisi ni watu wasio na akili kama watu wa kipekee, taifa takatifu, kwa upendo usioelezeka ambao Mungu amedhihirisha kwa ajili yetu? Wokovu si kubatizwa, kuwa na majina yetu kwenye vitabu vya kanisa, wala kuhubiri ukweli, lakini ni muungano ulio hai na Yesu Kristo, kufanywa upya moyoni, tukitenda kazi za Kristo katika imani na taabu ya upendo, katika saburi, upole na tumaini. Kila nafsi iliyounganishwa na Kristo itakuwa misionari aliye hai kwa wale wanaomzunguka. Atafanya kazi kwa ajili ya walio karibu na walio mbali. Hatakuwa na hisia za sehemu wala kupendezwa tu na kujenga tawi moja la kazi anayosimamia na huko akomeshe bidii yake. Wote watafanya kazi kwa nia ya kufanya kila tawi kuwa imara. Hakutakuwa na kujipenda, hakuna maslahi ya ubinafsi. Sababu ni moja, ukweli kwa ujumla. Manuscript Releases Volume 12 kurasa 326 aya ya pili. Je, swali laweza kuulizwa kwa moyo mnyofu wenye wasiwasi. Je, husuda inatunzwa? Je, wivu unaruhusiwa kupata nafasi katika moyo wangu? Ikiwa ndivyo, Kristo hayupo. Je, naipenda sheria ya Mungu? Je, upendo wa Yesu Kristo uko moyoni mwangu? Tukipendana sisi kwa sisi kama Kristo alivyotupenda sisi, basi tunajitayarisha kwa ajili ya mbingu yenye baraka ya amani na pumziko. Hakuna kuhangaika hapo kwa wa kwanza, kuwa na ukuu. Wote watawapenda jirani zao kama nafsi zao. Laiti Mungu angefungua ufahamu na kusema na mioyo ya makanisa yetu kwa kuamsha washiriki mmoja mmoja. Manuscript Releases Volume 12 ukurasa 326 aya ya 3. Bwana huwateua na kuwatuma wachungaji si tu kuhubiri, kwa maana hii ni sehemu ndogo ya kazi yake, bali kuhudumu, kuwaelimisha watu wasio wapiganaji, bali wawe mifano ya uchaji Mungu. Kuna wafanyakazi katika kila idara walioteuliwa kufanya kazi zao. Yesu alipopaa juu alitoa baadhi mitume na wengine manabii na wengine wainjilisti na wengine wachungaji na walimu. Wengine wameingia kazini na utume wa kibinadamu badala ya kimungu. Wamejielimisha kama watu wa mada, na makanisa yaliyo chini ya uangalizi wao yanaonesha tabia ya kazi yao. Hawakuwa tayari, hawakufaa kwa kazi hiyo. Mioyo yao haiko sawa mbele za Mungu. Kwa ufupi, wana nadharia lakini si uongofu wa kweli na utakaso kupitia ukweli. Swala kuu lililo karibu sana litang'oa wale ambao Mungu hajawachagua, naye atakuwa na huduma safi ya kweli iliyotakaswa, iliyotayarishwa kwa ajili ya mvua za masika. Manuscript Releases Volume 12 ukurasa 327 aya ya kwanza. Maombi yetu yanapaswa kupaa kwenda kwenye kiti cha neema kwa bidii ili Bwana wa mavuno atume watendakazi katika shamba lake la mizabibu. Moyo wangu unauma ninapotazama huku na huko kwenye nyanja za misheni na kuona juhudi dhaifu sana za kupeleka ukweli mbele ya watu. Hakuna karipio linaloweza kushikamana na watu wetu wakuu. Naamini ndugu, ninyi ni wamoja nami katika moyo, katika hisia, Kuhusiana na hitaji letu kuu, na katika shauku ya dhati na bidii ya kukutana na nia ya Roho wa Mungu katika mambo haya. Manuscript Releases Volume 12, Volume 12 kurasa 327 aya ya pili. Wale walio na raha katika Sayuni wanahitaji kuamshwa. Uwajibikaji wao ni mkubwa, ambao wanabeba ukweli na bado hawahisi uzito au mzigo kwenye roho. Roho kwa wanaume na wanawake wanaokiri ukweli, kuamsha, kuchukua nira ya Kristo, kuinua mizigo yake. Wanatafutwa wale ambao hawatakuwa na maslahi ya kawaida tu, bali nia kama ya Kristo isiyo na ubinafsi, yaani mchoko mkali ambao hautaonekana chini ya shida au baridi, kwa sababu uovu umeongezeka. Manuscript Releases Volume 12 ukurasa 327 aya ya 3. Ninataka kuzungumza kwenye masikio ya watu wetu huko Marekani katika kila kanisa. Amka kutoka katika wafu na Kristo atakupa uzima. Nafsi zinaangamia kwa ajili ya nuru ya kweli kama ilivyo ndani ya Yesu. Tunasimama kwenye mpaka wa ulimwengu wa milele. Wakristo wa hali ya hewa nzuri hawatahitajika kwa kazi hii. Dini ya hisia na ladha haihitajiki kwa wakati huu. Lazima kuwe na nguvu kuletwa katika imani yetu na katika kutangaza ukweli. Nawaambia, maisha mapya yanatoka kwa mashirika ya kishetani kufanya kazi kwa uwezo ambao hatujatambua hadi sasa. Na je, nguvu mpya kutoka juu haitawamiliki watu wa Mungu? Ukweli unaotakasa katika mvuto wake lazima uhimizwe juu ya watu. Ni lazima kuwe na dua za dhati zinazotolewa kwa Mungu kwa maombi ya uchungu kwake, ili kwamba tumaini letu kama taifa lisiwe na msingi katika mawazo, bali katika mambo ya kweli ya milele. Ni lazima tujue wenyewe kwa uthibitisho wa neno la Mungu ikiwa tuko katika imani, tunaenda mbinguni au la. Kiwango cha maadili ya tabia ni sheria ya Mungu. Je, tunakidhi mahitaji yake? Je, watu wa Bwana wanaleta mali zao, wakati wao, talanta zao na ushawishi wao wote katika kazi ya wakati huu? Hebu tuamshe. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Wakolosai 3:1. Barua ya 55 ya mwaka 1886 iliyoandikwa kutoka Basel, Switzerland kwa G.I. Butler na S.N. Haskell, Desemba 8, 1886. Ellen G. White Estate, Washington DC, Julai 7, 1983. Entire Manuscripts ni manuscript ya 12. Manuscript Releases Volume 12 ukurasa 328 aya ya kwanza. Mungu akubariki unapojitayarisha kuwa bi harusi wake na kuwa tayari kutoa kilio kikuu cha usiku wa manane kwa ulimwengu. Ni kila ombi langu. Amina. Huu ndio mwisho ambapo somo hili tumekuwa na vipindi jumla 6. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyo kwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staa ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136, ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapo kuna vitabu. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu, shilingi 8,000. Juu ya mwamba huu, kufungua kwa asili ya kanisa la Mungu, shilingi 6,000. Pambano kuu kwa ajili ya uinjilisti kati ya mema na mabaya ni Ellen G. White, shilingi 12,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa 1844 mpaka leo. Kanisa la SDA limepitia wapi na linaenda wapi? 20,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Adventista wa Sabato. Omega ni nini? Shilingi 16,000. Na iwe nuru. Historia ya Biblia ya kutengana, nuru na giza haviwezi kuchangamana. Shilingi 6,000. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani, shilingi 6,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri ni upande gani utasimama. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito: alimee nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti ndizo hizo zinapita kwenye skrini, ya shilingi na ya dola. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibu tena kesho tuanze somo jingine jipya. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tumesikia habari zako na jinsi ambavyo unatuhitaji tuinue bendera, tuwe Wakristo kweli kweli, tuongoke kweli kweli na kujazwa na Roho wako Mtakatifu. Bwana, tupatie haja za moyo wetu. Tunahitaji kutoka hapa duniani. Kusanya na wengine wote walio tayari kupokea kweli hizi, ili tuwe kundi kubwa. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.